Mjini Voi, wafanyabiashara wamekuwa wakihangaika na swala la usalama wa bidhaa zao mara kwa mara, wakishuhudia wizi na kuwapelekea kuajiri walinzi wa kibinafsi, jambo ambalo liliwapa changamoto ya kuwalipa, ila kwa sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mfadhili wa kujitolea Bwana Christofer Shangaishi kujitolea na kuwajengea geti katika viingilio 10 vya soko hiyo. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Na wafanya biashara kwenye soko ya juu ya hapa mjini Voi wameweza kumwandalia ibada ya shukurani ambaye ni Christofer Mwanjala aliyejitolea kutengeneza geti kwenye viingilio takribani 10 kwenye soko hili, ambapo kwa muda wamekuwa wakilalamika kuhusiana na swala la uwizi kutokana na hali ambayo ilikuwa iko hapa. Na sasa nitakuwa nakupatia fursa ya kusikia baadhi ya kauli zile ambao walikuwa wamezungumza wakati wa ibada hiyo.
Mimi mahali niko napenda mambo ya usalama, na nikasema siwezi kuwa mama wanalalamika wanaibiwa, na sisi wengine ni viongozi, tunajua mahali tunatoka kwa kazi zetu. Ndio nikasema lazima pia nihakikishe naanza usalama nyumbani. Huwezi kuwa unafanyia wengine huko nyumba nje na kwenu kunaharibika.
Hii ni hakikisho ya kuonyesha ako tayari kusikiza wale watu ambao wako karibu naye.
Umetufanyia jambo la faida sana kwa kutuwekea geti. Tunasema Mungu akubariki, na vile umeanza usiachie hapo.
Kuna 10 entries kwa hii soko na hakuna vile ambavyo tumewahi saidika kwa sababu ya security. Tumebidi tuandike walinzi sisi wenyewe wale ambao tumeweza, na kwa hii soko yote tuko na walinzi wawili. Wamekuwa na kipindi kigumu, maana kumekuwa kukiibiwa, watu wakilalamika, wataulizwa walikuwa wapi, walikuwa wamelala kwa kazi, inabidi wakatwe mishahara yao. So nikampigia ndugu yangu Chris akakuja, nikamuongelesha, akazunguka, akaona hayo maeneo ambayo tunahitaji gates tuwekewe, na akaniambia atafanya pale ataweza. Kazi ilianza, gates zikatengenezwa, na kwa sasa hivi tunafurahia maana kuna security. Tangu tuwekewe hizi gates hatujakuwa na wizi, na maaskari pia wamefurahia kwa sababu kazi yao imekuwa rahisi tena sana.
Geti yenyewe zimetusaidia kwa kuwa tumeibiwa mara nyingi, tumelia kilio, tumelia miaka mingi, lakini siku ya Mungu ilifika na tukaona chenye tulifanyiwa. Hatuna cha kulipa huyu kijana wetu, ila tu kumwombea. Maombi ndio ile guzo itaweza kumguza.
Nikasikia pia ukora umezidi, ndio nikasema mimi kama mtu wa nyumbani ni na mama zangu ambao tunawapenda na tumekuwa na mama zangu wengine wamenilisha hapa within, nikasema nitajitolea na nishike akina mama zangu wasipate kulia ati wanaibiwa stocks. Hiyo ni kitu inatakana iwe imesaulika, kwa sababu pale tunaenda tunataka tukuze uchumi na tuhakikishe kwamba kina mama kile jasho yao ambao wanatafuta basi ile jasho yao inalindwa. Ndio mimi kama Shangaishi Foundation nikajitolea nikasema tutakuja tushike akina mama mkono.
Baadhi ya kauli zao ambapo wamesema sasa wana imani ya kwamba bidhaa zao zipo salama. Nikiripotia TV47 kutoka soko ya juu mjini Voi, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Kwingineko ni kuwa mamlaka ya